Karibu tuzungumze na mashabiki wa Simba Sports, wanachama wa klabu ya Simba, watueleze tu leo wanamkaribisha Vipers katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Walianza hamasa nyingi, walifanya party pale Coco Beach. Party itajirudia au yatakuwa si mambo mazuri kwa upande wao mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa leo? Tuanze na pasi milioni. Vipi bana?
Bana, fresh fire moto yote kwa kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Umekula uzi?
Namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant nimefarijika, nimefurahi. Tuko leo kwa ajili ya mpambano wetu na kombe hili la klabu bingwa, mpambano dhidi ya Vipers. Kama unavyoona niko na mwanangu ametoka Zanzibar. Amekuja naye kwa ajili ya mpambano huyu. Ndugu yangu anaitwa Haji kutoka Zanzibar. Kwa hiyo nimefarijika, ndo kama yeye kaja ndugu yangu, na hivyo unavyosema tumependeza. Ukiwa ndani ya Simba na kama mimi nikiwa kama balozi wa Grant, vitu vingine utakiwa kumeza sana kichwa, kwa sababu Simba Sports ukiangalia sasa hivi tuna Fred Vunja Bei. Vunja Bei ndio aliyotuheshimisha kuhusu masuala ya mavazi. Kwa kweli nampongeza sana Fred Vunja Bei akiwa na meneja wake wa uwekezaji, mkurugenzi wa uwekezaji Elasto, wanatuheshimisha wana Simba, ndo kama unavyotuona tunavyong'aa kuanzia chini mpaka juu. Haya mambo ya Fred Vunja Bei, maana ndani ya Simba Sports lazima washukuru, kuna wapo kina Mbeti, wapo kina Vunja Bei, wadhamini wa Simba. Maana Simba kuna wadhamini, wadhamini ndio kama haya, tukiwa na mwekezaji wetu Mohamed Dewji, Mohamed Gulam Mo, Simba Mnyama, tukiwa na kina Master Plan Try Again, Alhaji. Kwa hiyo ndio kama unavyotuona wana Simba tumefurahi, na leo ndio tutakuwa tuko wengi sana kwa ajili ya kupata alama zetu tatu.
Unasema leo ni sikukuu, eti ni kweli?
Kwetu sisi leo ni mtoko kama unavyotuona tumelipuka, ndo kama hivi tumekula white, yani haina hakuna hata doa, white tu.
Leo kisu kinang'aa hivi.
Ndo maana yake, ndo maana yake. Kwa hiyo target na nia yetu madhubuti leo ni kupata alama tatu ndani ya Lupaso. Piga huo wana Simba wote, dua na sala ndo kila kitu. Kwa hiyo na imani alama tatu tutazipata. Ndio maana kama unaona kuna makundi mengi mengi, wale kamati ya Lombaya, wakina Juma Sumwaga maji wale wapo, wako rafiki yangu Dumba na wengine wote wapo hapa wa mikoani, ndio kina Amini Kilama kutoka Kagera wameingia hapa, kina Johnson Mbonea Dodoma hapo. Yani mikoa yote leo ipo hapa Lupaso, nia na mazumuni kupata alama tatu. Yaliyopita yale na laja sindwele, tugange yajayo. Ndio leo tumekuja kuanza na pumzi ya moto, tulianzia kule Uganda Entebbe. Kwa hiyo nacho wana Simba wote wanajua na wananijua mimi kwamba Simba hafi mara mbili. Tuko wengi tumejazana hapa, mpaka na dada yangu kipenzi Sweba yangu wa Mbezi naye kaingia hapa, nasikia Sister Clara. Tunaye leo, yani tuna enjoy, tunafurahi wana Simba leo. Leo mtoko fulani leo unafahamu masiala ni?
Leo uhakika, lakini dhidi ya Vipers
Yaani ndo maana yake, ndo maana yake kesho unajua ndo sikukuu, si unajua eh? Sikukuu ya mama zetu. Kwa leo tukipata matokeo kesho hamna kazi. Kesho ni sikukuu. Kwa hiyo kesho ni sikukuu. Tuko majumbani ni mama zetu.
kesho majumbani hauji, kwani kuwatazama wananchi?
Kesho ndo kwa majumbani, wifi yako si ndo mama, kesho ndo sikukuu yao. Wanakalangiza kalangiza, kesho siku akina mama, sio siku akina baba. Kesho siku akina mama.
Wana wananchi uji kuwatazama
Nitakuwa kidogo niko busy yani, nitakuwa niko busy na mama.
na mama nyumbani
Si siku akina mama. Kwa hiyo nitakuwa niko busy sana sana, yote kwa yote. Ni mashindano ya kimataifa niko nao, mashindano ya kimataifa niko nayo. Kwenye ligi kwa kweli sipo nao, lakini kwa vile wanapeperusha bendera yetu, bendera ya Tanzania, na sisi unajua wale wa zamani tulikulaga mkate wa sia, ndio sisi hapa. Mimi nimekula mkate wa sia. Wewe nafikiri mkate wa sia hujui wala hujawahi kusikia. Mimi nimekula mkate wa sia. Kwa hiyo sisi tulikula mikate ya sia na babu yangu mmoja sio anaitwa Zembwela, ndio grupu la Madigala tulikula mkate wa sia, ndio sisi hapa.
moja. Nyie ndo the living legends.
Ndio maana na lazima yani ukishakula mkate wa sia lazima uipende Tanzania yako. Kwa mimi wale watani na sio wale, timu yote ikishiriki mashindano ya kimataifa ikipeperusha bendera ipo na mimi kama unavyoona sisi Tanzania wote wamoja. Ukiangalia hata Swaiba yangu aje. Huyu katoka Zanzibar. Kaja kafikia yupo na mimi. Napokwenda mimi na yupo, napokwenda yeye na mimi yupo. Hii yote kwa ajili nini? Wote sisi ni Watanzania. Nikija kuangalia kule kwake Zanzibar ndo yupo yule nani yule anaopiga mwingi uchumi wa blue, nafikiri unamuelewa. Mwinyi anaupiga kisawa sawa. Ikija huku tena mama yangu hapa unaona anavyopiga hapa na Lota unaona mambo. Kama unavyoona, si ndo maana yake watalii mbalimbali wanaingia. Kuna mimeli sio nimekuja hapo meli ya watalii wanaingia hapo karibu 400, ndio hivyo Tanzania yetu. Kwa hiyo ukiangalia sisi Tanzania lazima tuisupport Tanzania yetu, ndio maana mimi kwenye kupeperusha bendera taifa na mimi nakuwa niko naye, lakini kwenye ligi hapa hata akicheza na Embe, hata akicheza na Dafu, mimi nakuwa upande wa Dafu.
Mnamwalika Vipers nyumbani kwenu, mnapaita kwa Mkapa toki mtu, kama vile magetoni tu kwa Simba.
Ndo maana yake tumejipanga, na mara nyingi Simba afi mara mbili. Kama Simba afi mara mbili, unapojua kama Simba afi mara mbili, Walitufunga Lelaja, tuliona mistake tuliofanya, makosa tuliofanya, viongozi wetu wakiongozwa na Master Plan Try Again na wenzake wote walikaa wakadiscuss, haiwezekaniki Simba afe mara mbili. Ndio maana tunakuta leo tumejazana kwa wingi kuja kuipa support timu yetu, kuwapa support wachezaji wetu. Nafikiri wenyewe wanaelewa, hawatokubali lupaso wachezaji wetu wafungwe mara mbili, na wajua wamejipanga na wamejiamini, pamoja na benchi letu la ufundi Robertinho Vieira pamoja na Guardiola yetu mnene Juma Mgunda, mzee wa bolu anasema bolu litembee, lakini leo bolu alitembee, bolu litakuwa linakimbizana tu muda wote speed, muda wote speed tu.
Leo mechi kama fainali.
Ndio maana yake wana Simba nia na mazumuni solo robo finali, nusu finali. Nusu finali. Hata ndugu yangu mkubwa wetu kidogo, yeye yuko Mwanza, anaitwa Abdul Clasko au Duri. Yeye ndo katika wale watu walioleta kwa miaka zamani, wewe utakuwa upo, lakini kwenye story yeye ndo aliyomleta, ukisikia George Masatu akina Hussein Masha na wengine wengine kutoka Pamba kuja kuleta Simba Sports. Naye yupo Mwanza katika kuiombea dua timu yetu ya Simba Sports ipate matokeo. Kwa hiyo namwamini Dul na wenzake wote katika dua na sala, na uhakika sisi tutapata matokeo. Wao Mbeya tena wapo tena mjini wakina Isaji Mwakalundu hapo na wafanyakazi wake wote, wacha hivyo Grant Care na wafanyakazi wote wapo hapo, kina Karimu, wakina Victor Moses Ndula tunao hapo ndani. Lakini leo
Kibindoni mna milioni 5 za Mama Samia mlizozipata kule Uganda dhidi ya Vipers. Leo zinaongezeka au ndo inakuwaje? Na mtazichukua ngapi leo? Maana lazima Msigwa aje na pasi lile.
Ndo manake kwa mama sisi target yetu kama tunapata milioni 5 ya ushindi, sio ya sare sare maua, hapana. Tupate milioni 5 kwa ajili ya ushindi, tupate magoli kwa ajili ya ushindi, yani kuwashinda jamaa zetu na kupata alama. Na ndio maana hata mama unavyosikia zile hela alitoa nia na mazumuni kwamba tushinde, sio moja moja upate milioni 5 na kwa mama umtendee haki, mbili mbili mama umtendee haki. Mama nia na mazumuni anachotaka tushinde, ndo chachu ya kutoa ile hela. Mama yetu Samia Hassan Suluhu, mama yetu kipenzi, mama mpambanaji, mama mpiganaji. Kwa hiyo nia na mazumuni mama anataka Tanzania yetu izidi kuheshimika mno. Kwa mfano ukiangalia kama game yetu ya leo hii na Vipers, asilimia kubwa sana watu wengi duniani watakuwa wanaangalia. Nafikiri mechi hizi tukichezaga mara nyingi hata jamaa Ukraine na Urusi wanasitishaga kidogo vita yao na wanasubiri.
Vita inasimama kwa sababu ya Simba.
Si upo waji nao Putin, japo leo hachezi, lakini ndio baya naye anapendaga kufuatiliaga game ya Simba Sports. Kwa hiyo leo vita inakuwa inasimamishwa kidogo kwa ajili ya Simba, kuiangalia Simba Sports.
Leo vipi? Biriani litakuwepo na zile pasi unazozihesabu?
Leo tutapiga pila sapeda. Leo pila sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Turudie hapo pira.
Pila sapeda.
Tunaanza.
Mkuu wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla mnyama analielewa, anasemaga Dar es Salaam naitaka sasa hivi iwe safisha, pendezesha Dar es Salaam.
Sema
Kwa hiyo mimi nimesitisha pila sapeda, yani tutakuwa tumesafisha, tumependezesha Dar es Salaam. Kutakuwa hakuna kiruirui cha kijani, cha njano, si cha blue, si cha nini. Mambo yote ni nyekundu na nyeupe dadangu. Tunapita huku tukilinga kama unavyotuona, wala hatulingi dadangu, wala hatulingi, kilo safi tu chini ya juu hapa.
mringi. Shukrani sana, tukutane baadaye baada ya mechi.
Pamoja pamoja, kichwa cha nyoka kibebi mzigo dadangu.
Asante sana.
Pamoja pamoja.